وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وأشهد أنه نصح الأمة ومحى الظلم، وأشهد أنه كشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، معاشر السادة الأعزاء، tukimtegemea Rabbul Alamin, mlezi wa viumbe vyote, tutapata saadatu daraini, saadatu dunya wal akhirah. Ndio yule mwenye kusema maneno ya hikma akamwita Mwenyezi Mungu akasema, ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil, ya quwwata kulli dhaif, ya malja'a kulli malhuf, ya man tasma' kalama man takallam wa ta'lamu sirra man samata wa sakat, kullu shay'in khashi'un lak, alwujudu mulkuka wal kibriya'u 'azamatuk. Ya rabbal yatama, ewe Mola mlezi wa mayatima, mlezi wa wale wasiokuwa na baba, mlezi wa wale waliokatikiwa. Ya rabbal yatama, ya izzata kulli dhalil. Na si rabbul yatama peke yake, izzatu kulli dhalil, izzatu kulli dhalil, mshindi mwenye kuleta ushindi kwa kila aloshindwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya quwwata kulli dhaif, Mwenyezi Mungu ni nguvu ya kila asokuwa na nguvu. Ya malja'u kulli malhuf, ya maljaa kulli malhuf, Mwenyezi Mungu ndo mahala pa kukimbilia kwa kila asokuwa na mahala. Wakimbizi wote wanakimbilia kwake Mwenyezi Mungu, malja'u kulli malhuf. Ya man tasma' kalama man takallama wa ta'lamu sirra man samata wa sakat, we Mwenyezi Mungu unasikia maneno ya atakayesema na unajua siri ya yule bado hajasema, liko katika moyo wake. Mwenyezi Mungu analijua vile vile. Kullu shay'in khashi'un lak, kila kiumbe kinanyenyekea kwako na kina unyonge mbele yako. Alwujudu mulkuk, kupatikana kila mahala ndo ufalme wako. Walkibriyau azamatuk, na kiburi ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza wa kila kitu atupe kila kitu tunachokitaka katika saadati dini wa dunya wal akhirah. Allahumma taqabbal minna ya Rabb. La tahzan, la tahzan, usihuzunike. Limadha tahzan? Mimi nakuambia kwa nini unahuzunika ndugu yangu Muislamu. Limadha tahzan bifaqrin asabak, kwa nini umehuzunika kwa ufukara ulokupata?
Limadha tahzan, kwa nini umehuzunika? Kwa sababu ile ambayo kwamba unaiona neema hujaipata ndio imekuhuzunisha. Limadha tahzan, kwa nini unahuzunika? Hujui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema nyingi, na huzni sio miongoni mwa mambo mazuri, wala huzni sio miongoni mwa vitu vilivyokuwa Mtume anahimiza watu waishi ndani yake, bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua yake madhura, naomba anasema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, ya Rabbi, nakuomba niepushie vitu viwili, hamu na huzuni. Hamu manake gham, ile mtu kukaa akawa nitapata lini mimi, ikawa ina mdisturb kila kitu, fikra zake, ghamu yake, hamu yake, jambo fulani hajalipata mpaka linamsahaulisha kwamba yeye ni nani na anakwenda wapi. Na huzuni kila mara amekaa yeye mutawasilul ahzan, kwa sababu anafikiria hiki, anafikiria hiki, anafikiria hiki. Ndio mmoja katika watu wema mmoja anasema, man asbaha hazinan ala wajhi al-ard fakaannama asbaha sakhitan ala rabbi, yeyote atakayepambaukiwa na huzuni juu ya mgongo wa dunia ni sawa sawa na mtu aliyopambaukiwa amemkasirikia Mola wake, kwa sababu ya kudra alizokadiria Mwenyezi Mungu na mipango aliyoipanga juu yako imekuhuzunisha. Limadha tahzan, kwa nini unahuzunika? Ma faidatu lhuzn, imekuwa faida gani baada ya wewe kuhuzunika? Umehuzunika kwa sababu ya hasara ulioipata katika biashara yako. Hal jaa bilhuzni ribhun, je, baada ya kuhuzunika umepata faida katika hiyo hasara ulioipata? Umefeli katika mtihani, umehuzunika. Je, baada ya kuhuzunika umepasi? Umefilisika baada ya kuhuzunika. Je, umetajirika? Kafa mpenzi wako baada ya kufa umehuzunika. Je, karudi kutoka makaburini baada ya huzni? Ni maana kwamba umtegemee Mwenyezi Mungu kwa makadir, kila analokadiria. Ajaban li amri lmumin in asabahu sarraun shakara Allahu fakana khairan la wa in asabahu dharraun sabara fakana khairan la. Muislamu akipata kheri usubiri akashukuru kwa Mwenyezi Mungu akafurahia kheri yake, na akipata shar uvumilie kwa Mungu na akasema pia hii alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah. Zote mbili kwake zikawa kheri, la kufurahisha likawa kheri na la kuhuzunisha pia likawa kheri. Huzuni akawa anagombana nayo, anamtegemea Mungu zaidi. Yule bwana aliochukuliwa na mafuriko, mafuriko ya maji yakamchukua yakamtokomeza mpaka kwenye ziwa kubwa. Basi katikati ya mafuriko yale anamwomba Mungu, ewe Mungu niokoe, niokoe, ewe Mungu niokoe. Mwenyezi Mungu amemjalia taallaqa bighusni shajara, kusema vile akaona mbele yake kuna mzizi au tawi la mti, akalikamata. Mafuriko yakawa yanapita sasa, hayampeleki tena. Baada ya muda mchache amekamata mzizi wa mti. Sasa alipoona pale ameokoka, akamwambia Mungu, sasa usiniokoe tena, sina haja ya msaada wako. Basi hajui kwamba ile ni msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningesema basi Mungu, nakupigia kelele, niokoe, niokoe, hutaki, basi nishapata mti huu, nimezuia hapa. Baada ya muda mchache mti ukakatika, mzizi umekatika, umekatika tena. Anakwenda ziwa kuu kule, anaona mikia ya mamba inapiga piga hivi na kiboko. Sema Mungu niokoe, ili kwa nakutania tu, utaniwi ya Rab. Anamtania Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Aliposema niokoe, Mungu amemuokoa. Akaona labda mpaka Mungu amteremshie kitu kutoka mbinguni ndio kuokoka kwake. La, Mungu ana wasail nyingi za kukuokoa, ana wanajeshi wengi, anaweza kuwatuma. Hata ule mzizi ulikuwa mwanajeshi miongoni mwa wanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Sababu Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye kujua wanajeshi wa Mungu isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo usiwe na huzuni li amrin asabak, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu lisahibihi la tahzan Inna Allaha ma'ana. Mtume yuko katika jabal linaitwa Jabal Thauri, amejificha pale yeye na mpenzi wake Abu Bakri, sahibi yake mkubwa. Mwenyezi Mungu amempeleka pale kwa ajili ya kumficha asipate shari za makafiri. Anatuhadithia anasema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama mmeshindwa kumnusuru mtume wangu Muhammad, mie Mola wake mmeshamnusuru kutokea zamani. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar, wakati walipomkimbiza na kumtoa makafiri katika nchi yake ya Maka, wawili miongoni mwa wawili wale Abu Bakri na Sayyiduna Muhammad, idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Alipomwona Abu Bakri yuko pale anahuzunika kwa kuwa makafiri wamesonga mbele, anasema lau nadhara ya Rasulallahi ahaduhum tahta qadamaihi la raana, kama mmoja wao atatizama chini ya miguu yake, ya Rasulullah, tutaonekana sisi, na tukishaonekana basi makafiri wameshatumaliza. Huzuni imemwingia Abu Bakri kwa kuwa mtume ataonekana baadaye atauawa. Mtume anamwambia la tahzan inna Allaha maana, hatuko peke yetu hapa, inna maiyata Allahi maana, mimi na wewe na Mungu watatu wetu, wala lisikuhuzunishe lolote, kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja nasi. Kwa nini unahuzunika? Alhuznu ghairu matlub, tarid, utrud alhuzna min qalbik, fukuza huzuni katika moyo wako, sio matlubun shar'a wala sio maslaha maksudi ambayo mwanadamu anatakikana kila mara kuwa na huzuni liamrin, kwa sababu ya mambo fulani fulani. Tizama Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu wala tahzanu, anakataza vitu vingi, musijidhalilishe wala musijione wanyonge wala musihuzunike. Wa antumul a'launa, nyinyi ndio mko juu tu waumini. In kuntum mu'minin, kama kweli kuna alama za imani, msihuzunike wala msinyongeke. Ondosha huzuni katika moyo wako. Anasema tena Mwenyezi Mungu kuonyesha huzuni ni miongoni mwa vitu vinavyopokewa kwa hasira na kukimbizwa katika nyoyo za Waislamu. Anasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun, Waislamu wema waliomuitikia Mola wao hawana hofu wala hawana huzuni, hawana hofu wala hawana huzuni. Innama najwa, tena anasema kule kunong'ona, innama najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu, ni miongoni mwa vitu anavyovileta shaitani, kule kunong'ona wawili watatu wanne sisikie. Mtume kakataza, idha kanu thalatha fala yatanaja ithnani duna thalith, mkiwa watu watatu wasinong'one watu wawili, mwingine watatu akawa hasikii. Lianna dhalika yuhzinu, tumefanya hivyo kwa sababu hilo linamhuzunisha, na akihuzunika ni miongoni mwa mambo yasiyotakikana katika Uislamu. Kwa hiyo innama najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu, hakika huko kunong'ona ni sifa za shetani apate kuwahuzunisha waumini. Akiwahuzunisha waumini, shetani ana furaha. Ondosha huzuni, piga vita huzuni katika moyo wako. Mara kwa mara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasomewa aya hizi za Qur'an. Isikilize kauli hii nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale wenye kuamini wakasema Mola wetu Allah, kisha wakawa na msimamo, siku ya kufa kwao wanashukiwa na malaika. Malaika wanawapa bishara njema na maneno matamu, wanawaambia la takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike. Hizo sio sifa za waumini. Istabshiru bil janna wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Basi Muislamu unatakikana kila mara apige vita huzuni.
Kwa sababu huzni ni miongoni mwa vitu vinaweza kumpelekea mtu mpaka kadharau neema ya Mungu juu yake. Hujui kwamba wewe unahuzunika kwa sababu huna transport na kwenda kwa miguu kila siku. Unahuzunika kwa nini sina baiskeli au Honda au gari, unakwenda kwa miguu. Unaona hii ni huzni, lakini je, umewakumbuka wale ambao hata miguu hawana, wamevunjwa miguu yao, wamekatwa? Unahuzunika. Kwa nini unahuzunika kwamba wewe umekosa neema fulani? Wakumbuke wale ambao wamekosa zote mbili. Huzuni kubwa ni kuisikitikia nafsi inapokuwa haimtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa tabasamu. Alikuwa akitafuta hasa sababu za kuwafanya Waislamu watoke katika jambo la huzni kila mara. Sayyiduna Rasulullah, sira yake imejaa mambo haya. Kumtia Muislamu furaha katika moyo wake ni amrun matlub. Hakuna baada ya faradhi ambazo Mwenyezi Mungu kafaradhisha na kufanya sunna za Bwana Mtume jambo bora kama idkhalu sururi fi qalbi akhika almuslim, kuitia furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Ile Muislamu mwenzako kumtia furaha akawa huzuni hamna, si miongoni mwa mambo yanayohitajika kwa Waislamu wao kwa wao. Mpaka Mtume akasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqa au biriwayatin ukhra biwajhin taliqin, yani usidharau katika mema kitu chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wa bashasha. Ukionana naye mumbasitul wajhi tabassumun, basi pale unapata thawabu nyingi sana, kwa kuwa appearance yako unacheka na kufurahi na ndugu yako Muislamu. Unaandikiwa umefanya nini? Umetoa sadaka. Ukikaa ukimzungumza ndugu yako maneno mazuri, Mtume anasema walkalimatu tayyibatu sadaqa. Sio kutoa tende tu, bali kusema kilma kizuri kwa ndugu yako Muislamu pia unaandikiwa kwamba umetoa nini? Sadaqa. Muislamu akafurahi, Muislamu akaondosha huzni, akawa na raha katika moyo wake, akacheka na kutabasamu. Bali kucheka ni neema, kucheka ni nature. Unapopita katika bustani utaona nature ya maua inavyocheka na kutabasamu, utaona wardi ilivyofunuka na yasmini zilivyocheka, zote zinaonyesha ibara ya mtu kwamba hii ni nature, ni tabiatul haya, ni nature ya maisha. Mimea kama miti, ukipita msituni utasikia kutabasamu kwao na kucheka. Ukipita hata kwa hayawani na ndege utawasikia ndege wanavyotabasamu na kucheka kwa lugha yao. Ukipita baharini utasikia mawimbi ya bahari yanavyotabasamu na kucheka. Bali ukitizama mbinguni utaona sky inavyotabasamu na kumemetuka na kucheka. Ni tabiatul insan, ni tabiatul haya. Kwa nini wewe unakuwa abusul wajhi kila mara, uso wako umeukunja, hata kutaka kuufunua mbele ya ndugu zako Muislamu huwezi? Kwa nini? Limadha tahzan? Kwa nini unahuzunika? Unashindwa na ndege wanaocheka, wanyama wanaofurahi, miti inavyotoa tabasamu, bahari inavyocheka, mbingu inavyocheka, unashindwa na viumbe vingine wakati wewe ni karimu. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwanadamu tumemtukuza juu ya viumbe vyote. Sasa kama viumbe vingine ambavyo viko chini yako vina tabiatul haya, vinafurahia maisha, vinafurahia kudra ya Mwenyezi Mungu. Ndege wamefurahia kwa kuwa wao wameumbwa ndege, hawahuzuniki hata siku moja kwamba wao wameumbwa ndege. Lakini wewe unasema bora ningeumbwa Ulaya kuliko kuumbwa huku Afrika. Bali wengine husema bora ningekuwa mbwa wa Marekani kuliko kuwa mwanadamu wa Unguja, kwa sababu mbwa wa Marekani ya Ulaya anaheshimiwa, anakuwa mudallal, anapikiwa, bali hata ana poti yake kwenda chooni, anafanyiwa kila kitu. Anasema it's better to be a dog in Europe, ni better kuwa mwanadamu, kuwa mbwa kule Ulaya Kuliko kuwa mwanadamu hapa ulimwenguni. Maladhi yuhzinuka, sisi tunakuuliza kilichokutia huzuni hiyo kipi? Limadha tahzan, kwa nini unahuzunika? Usifurahie life ambayo Mungu amekupa? Kwa nini utafuti njia za kutia furaha nyumbani kwako, watoto wako na watu wako na sahibu zako waliokuwa karibu nawe, kama sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali kucheka ni moja katika neema, na hata peponi Mwenyezi Mungu amesemaje? Alladhina amanu min alkuffari yadhhakun falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, leo wale walioamini wako peponi wanawacheka makafiri. Ala alaraiki yanzurun hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun, wako peponi wanafanyaje? Wanacheka, wanaonyesha furaha. Na miongoni mwa dua watakazoziomba kule peponi, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, tunamshukuru Mungu ambaye ametuondoshea kitu kinachoitwa huzuni, akatuhalalishia njia hii ya peponi na tuko mahali starehe, furaha kubwa. Sasa tizama pamoja nami ndugu yangu Muislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mutawasilul ahzan, hakuwa mwingi wa bughdha na kukunja uso na kuhuzunika tu kila mara, bali huzuni haitakiwi kuwepo. Uonyeshe furaha yako, bali uitafute furaha uitie katika nyoyo za Waislamu. Sayyidina Rasulullah alikuwa akipenda kufanya mzaha, akipenda kusikiliza vitu vizuri, akipenda kucheka na watu, akipenda kutabasam. Na tabasam ni sifa miongoni mwa sifa nzuri za wanadamu. Hata Sayyidina Sulaiman, hata idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun famadha fa'ala Sulaiman fatabassama dahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sulaimani tabassama dahikan, katabasam akafurahi kwa sababu kasikia kilma tayyiba ikaingia furaha katika moyo wako. Kwa nini wewe unahuzunika? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa hata na watoto. Kulikuwa na mtoto anaitwa Abu Umair. Sayyidina Rasulullah alikuwa akipenda kucheza naye sana huyu Abu Umair sallallahu alayhi wasallam. Wewe fikiria lini kuacha kucheza na watoto wadogo? Idkhalu surur ni kutia furaha katika nyoyo zao tu. Inapokewa kwamba Mtume alikuwa anawapandisha juu ya mgongo wake Hasan na Hussein, anakuwa kama vile farasi ana act. Mtume anatembea kwa mikono yake na magoti yake, amemweka juu ya mgongo wake mtukufu Hasan na Hussein. Watu wanashuhudia, wanasema ni'ma rakbu, kipando mlichopanda watoto nyie kitukufu mno. Mtume anajibu wa ni'ma alfarisani huma, na hao ni wapandaji vyombo wazuri sana walio juu ya mgongo wangu, Hasan na Hussein. Mtume anafanya hivyo, sallu alayhi. Bali Mtume kila mara akienda nyumbani kwa huyu mtoto Abu Umair, alikuwa anamuona anamchezea ndege, ndege mdogo anaitwa Nughair. Nughair ni usfur katika wale ndege wa vifaranga wa ndege, inaitwa nani? Nughair. Sasa huyu mtoto anaitwa nani? Abu Umair. Sasa Mtume akimuona kila mara akimuona anasema ya Aba Umair ma faala Nughair, ya Aba Umair ma faala Nughair. Anacheza naye, ewe baba Umair, kafanya nini Nughair? Ndege mdogo. Anamtia furaha yule mtoto, akiona Mtume anasema yale, anafurahi na kucheka. Sisi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Bali anakaa na wake zake Mtume anasikiliza visa vya watu waliopita. Bibi Aisha, kuna hadithi inaitwa hadithu Ummi Zar', hadithi maarufu kaipokea Bukhari na Muslim. Anahadithia Bibi Aisha kwamba alikuwepo bibi mmoja anaitwa Ummu Zar'i, alikuwa na mumewe anaitwa Abu Zar'i, walikuwa wanapendana sana.
Basi Mtume za salam kakaa anafikiria, anasikiliza hadithi anayotolewa ya Ummu Zar. Mwisho Bwana Mtume akasema, ana wanti ya Aisha ka abi zar'i li ummi zar'i, mimi na wewe tunavyoishi hapa nyumbani, jinsi tunavyopendana ni kama hadithi ya mama Zar'i na baba Zar'i. Kaipenda ile hadithi mpaka Mtume kajifananisha na wale, anasema isipokuwa huyu Abu Zar'i kaacha mkewe, mimi siachi mke wangu. Sayyiduna Rasulullah. Aisha anatoa hadithi, Mtume anasikiliza. We kaa na mkeo, siku nyingine anatoa hadithi, wewe unamsikiliza. Utamwambia bwana, sitaki mambo ya upuzi bwana, mimi sitaki mambo ya kishenzi shenzi, sina wakati wa kusikiliza mambo ya kijinga hayo. Sayyidina Rasulullah amekaa kimya. Ummul Mu'minin Aisha anatoa hadithi. Wanawake 11 kila mmoja walialikana wakasema, njoni tuhadithie mazuri au tuhadithie tabia za waume zetu, tusifiche hata kitu. Kila mmoja akawa anahadithia. Mwingine asema mie mume wangu bakhili kama jiwe havunjiki. Mwingine asema mume wangu mie kazi yake kula sana, akiweka sahani anaitisha ya pili. Mwingine anasema mie mume wangu akiingia kama paka analala haamki mpaka kesho siku ya pili. Basi Ummu Zari akatoa hadi kwa mimi mume wangu anavyonifanyia furaha kaiweka nyumbani, kila kitu kinakwenda sawa, msiba anaubadilisha inakuwa furaha. Basi na haya yote Bwana Mtume saa salam, hili la mwisho hili la baba Zari ndo alolipenda. Anasema basi mimi na wewe Aisha ni kama Abu Zar'i li ummi Zar'i illa annani lam utalliq, isipokuwa huyu kaacha mkewe, mimi sijaacha mke wangu. Mtume hakuwahi kuacha talaka. Ya ayuha nabiyu lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, haikuwa talaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Sayyiduna Rasulullah akitafuta njia na sababu za kutia furaha katika nyoyo za Waislamu, bali mara nyingine akiwafanyia mzaha Waislamu masahaba kuwapa furaha katika nyoyo zao. Siku moja alikuja mama mmoja akamwambia Rasulullah, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna. Ya Rasulullah, niombee Mungu aniingize peponi. Huyu bibi alikuwa mtu mzima, ashakuwa kizee. Mtume akamwambia, innal jannata la yadkhuluha ajuzun, wewe unataka kuingia peponi lakini peponi haingii kizere. Mama akafajar nafsi yake kwa kilio, hey, ya Rasulullah, shaniapiza, ndo kishaniombea mtume mi, ndo kishasema, akisema huyu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, basi mie motoni tu. Unasemaje ya Rasulullah, niombee dua nende peponi? La, hakuingii vizere peponi, kwa maana yeye mimi siingii peponi. Akalia bibi yule, akalia kwa siku, kachukua mafuhumu kwamba watu wazima waingii peponi, kumbe anamtania Rasulullah. Akamwambia, indama tadkhulu aljanna, siku utakapoingia peponi, tadkhuluha shabatan hasnaan, utaingia peponi ukiwa kijana mzuri, utoingia ukiwa hivyo ulivyo. Kwa maana kwamba wote Mwenyezi Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin, tutawatengeza tena wanawake watarudi watakuwa vijana. Kwa hiyo wewe hutoingia peponi kivyo ulivyo, utaingia peponi kivyengine kabisa, kwamba utaingia. Basi kisha akaanza kufurahi na kucheka. Mwanamke mmoja anaitwa Ummu Aiman kaja kwa Mtume naambia, inna zauji yad'uka ya Rasulullah, ya Rasulullah, nimekuja kukualika, mume wangu anakuita, anakualika nyumbani. Mtume akasema, zaujuki arrajulu alladhi bi'ainaihi bayadun, mumeo ndo yule mtu ambaye machoni kwake kuna weupe. Akasema la la ya Rasulullah, laisa fi aini zauji bayadan, katika macho ya mume wangu hamna weupe. Akamwambia bala, ndiye unakataa bure, mumeo ndo yule yule ambaye machoni kwake kuna weupe. Sema ya Rasulullah, siye mume wangu macho yake yako salama kabisa. Akasema la, inna fi aini zaujik bayadan, katika macho ya mumeo kuna weupe. Yule mama akasema la, hamna ya Rasulullah. Mtume akamwambia laisa ahad illa wa fi ainaihi bayad, Tizama hata mimi, mtu yoyote machoni kwake kuna weupe. Mtume sasa anasema tizama na yangu na yako na yoyote. Sasa yule alifikiria ni ule weupe wa kwamba ugonjwa, kumbe Mtume akasema weupe huu ambao umezunguka mboni ya jicho. Haya, kuna mtu ambaye hana, kila mmoja nao. Kama huna watu watakukimbia. Macho yako ni meusi yote, meupe. Tena Rasulullah anambia laisa min ahadin illa wa fi ainaihi bayad, yeyote katika viumbe kuna weupe katika macho yake. Sasa hii nini? Ni kumfurahisha na kutia furaha katika moyo wa Muislamu, ni kufurahisha na kutia furaha katika moyo wa nani? Wa Muislamu. Sayyidina Ali anasema katika maneno yake ya hikma, inna hadhihi alquluba tamal kama tamallu alajsad, hakika hizi nyoyo huchoka kama vile mili inavyochoka. Sasa nyoyo zikichoka, fabtaghu laha taraifa alhikma, zitafutieni burudani za hekima, vitafutieni nyoyo zenu starehe za kurudisha tena moyo active, tena sio vya upuzi, za hekima, maneno matamu ya hekima. Hata masahaba walipokuwa katika kazi wakichimba khandak, wamechimba kwa mikono yao. Sasa Waswahili wanasema kazi na dawa. Sasa kazi na dawa sio kuimba fulani alimtia mimba huyu akamtongoza yule akamwibia huyu akamfanyia la. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba wake, la Allahumma laula anta mahtadaina, walikuwa wanaimba sahaba, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, wanamwambia Mungu kama si wewe tusingeongoka. Lakini wameileta kimaadhi ya kuimba, wanahafifisha ile zogo au uchofu wa mili yao. Lahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Kisha Mtume anaitikia anasema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah farhamil ansara wal muhajira. Sema Mwenyezi Mungu, hakuna maisha bora kama maisha ya akhira, warehemu ansari na muhajirin. Mtume saa salam anawaunga mkono masahaba wake kwa ile nyimbo walikuwa wanaimba. Lakini nyimbo gani? Ni dua ile. Nafsi zimechoka na mili imechoka. Ali ibn Abi Talib anasema fabitaghu laha taraifa alhikma, nyoyo zikichoka zitafutieni hekima mbalimbali zipate tena kurudi. Anasema tena rawihu alquluba sa'atan ba'da sa'atin, zipumzisheni nyoyo wakati kwa wakati. Kama unafanya jambo, moyo unahitaji kupumzika. Kama unafanya jambo, moyo unahitaji kupumzika, mwili unahitaji kupumzika. Inna libadanika alayka haqqan wa inna lizawjatika alayka haqqan faati kulla dhi haqqin haqqa wa inna lirabbika alayka haqqan. Kila kitu kina haki yake. Mungu ana haki yake, watoto wako wana haki yao, mkeo ana haki yake, maisha yako yana haki, na mwili wako una haki, moyo wako una haki, mwili una haki ya kupumzika. Sio unasali we usiku kucha mutawasil au unafunga tu dahran kamila. Mtume aliwahi kumwona mtu mwili wake mzuri, baada ya muda mchache amerudi amebadilika. Akamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Akamwambia, huyu hafanyi chochote isipokuwa kathiru siyam, anafunga sana huyu, mfungaji hodari. Akamwambia, unafunga vipi? Akasema, hakuna siku hata moja siachi, zote ninafunga. Akamwambia, la, usifunge kila siku, ni makruh. Yukrahu shar'an an yasuma al-insanu dahran, ni makruhu kisheria mtu kufunga siku zake zote, ni makruhu. Kama Ramadhani haikukutosha, ziko saumu nyingine za mwezi wa mfungo 4, ziko saumu zinaitwa saumu za siku nyeupe 13 na 14 na 15, ziko saumu za Alhamisi na Jumatatu, ziko saumu katika miezi mitukufu kama Dhulhijja, ziko saumu nyingi tu, lakini usifunge chain kama hakuna hata siku moja uachi, wewe unafunga tu. Wasema la, mimi mtume wenu, basi pia sifunge siku zote. Na kama mtu anapenda kufunga zaidi, basi afdalu siyami siyamu Dauda, saumu bora ni kama saumu ya Nabii Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, Alikuwa akifunga siku moja, siku moja ya kila. Basi funga angalau hivyo, leo nafunga, kesho naacha, kesho nafunga, kesho, sababu pia mwili una haki ya nini? Kupumzika. Sasa asema rawihu alquluba sa'atan ba'da saa, pumzisheni nyoyo zenu wakati kwa wakati. Kuna nyakati nyingine za kupumzika. Hata sala sisi tunasali adhuhuri kisha tunapumzika mpaka alasiri tunasali, baadaye unakwenda unapumzika, unasali isha, kisha kuna wakati wa raha. Hakuna mtu continuously tu anafanya mambo bila kupumzika. Lazima upate nafasi ya kupumzika moyo. Kwa sababu yasema, kwa hiyo hizi nyoyo, fa innal quluba idha urghiba fi shay'in au idha urghima shay'an, hakika nyoyo zikilazimishwa kufanya jambo, ami zinapofuka. Ukiulazimisha moyo wako kufanya jambo, basi unapofuka, moyo unakuwa chongo, kwa sababu umeulazimisha. Upe pumzi kidogo, pumue. Hizi nyoyo inatakikana hivi. Kwa hiyo Sayyiduna Rasulullah alikuwa tabib, anajua nini anakihitaji mwanadamu, mpaka sahaba nao wakawa wamechukua fani hii, ikawa wanaweza kutaniana kwa ajili ya kutia furaha tu katika nyoyo, lakini kwa kiasi, sio kwa kupindukia. Sayyidina Ali alisema a'ti al-kalama min al-mizh biqadri ma tu'ti at-ta'ama min al-milh, maneno yatie mzaha kidogo kama vile unavotia chumvi katika chakula. Chumvi inatia chakula, na chakula kama hakina chumvi hakina nini? Hakina ladha. Sasa hata maneno yako, Saidina Ali anasema kama unaweza kutia mzaha ndani yake, basi ni kama vile chumvi inavotiwa nini katika chakula. Tizama maneno yao. Saidina Ali alikimtania mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa viwango vyake maalum. Siku moja amechukua kazi kwa mwanamke fulani, ujira wake akalipwa tende. Saidina Ali akasema la akuluha hatta yaakula minha Rasulullah, sili mpaka ale Mtume tende hii. Kachukua tende zile kaleta mbele ya Mtume pale, akasema Rasulullah, nimeapa sili tende hizi mpaka tule wote. Akamwambia tule. Akawa anakula Ali bin Abi Talib zile kokwa za tende anazotoa yeye mdomoni anaweka pale mbele ya Mtume, na Mtume za kwake anaweka pale pale mbele yake. Kwa hiyo kule upande wa Ali ukawa hakuna kokwa hata moja pale mbele ya Mtume, kokwa zote ziko pale. Kisha akamtizama Mtume kwenye sura, Ali akamwambia Rasulullah, anta akalta hadhihi tamra kullaha, Rasulullah, tende zote umezimaliza wewe, mimi hata hujaniachia chochote. Mtume akasema wa anta ya Ali akalta tamra binawa, ewe Ali, na wewe umekula tende na kokwa zake vile. Alikuwa anataka kumuonyesha Mtume vipi? Niambia umekula tende zote hata mimi hujanibakishia. Akamwambia bora mie, wewe umekula tende na kokwa zake, uroho ulioje! Hata ukitaka hata kutoa kokwa, Ali una njaa kiasi gani wewe? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali wewe utashangaa kwamba alikuwepo sahaba akiitwa Nuaimanu ibnu Amri al-Ansari. Nuaimanu ibnu Amri al-Ansari alikuwa sahaba ameshuhudia Aqaba, shahada, ameshuhudia Badri, Uhudi, Khandaq, vita vyote vikubwa alishuhudia. Lakini wanachuoni wakubwa wamekusanya taraif na nukat ambazo alikuwa akitoa huyu bwana. Alikuwa mchekeshaji hodari wa Bwana Mtume, akipenda kumchekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku nyingine anaweza kununua kitu, anaweza akisikia mtaani ameingia bedui anauza vitu vizuri vizuri, na zabibu, basi anachukua zabibu anamwambia yule bedui, mpelekee yule pale, yani Mtume. Yule bedui anapeleka kwa Mtume. Mtume anaziona zabibu nzuri, anakula, anajua hidaya ikapewa. Baada ya muda mchache bedui anataka pesa zake. Yule bwana Nuaiman kajificha kipembeni, anamfuata yule alompa zabibu Mtume, anamwambia sasa tayari nipe pesa zangu. Mtume anashtuka, sio zawadi hii? Akamwambia si zawadi hizi. Akamwambia nani alikwambia uniletee zabibu? Akamwambia unamuona yule mtu pale, yule akimtizama ndio yule Nuaiman. Basi Mtume, bali wanapokea ulama tarikh wanasema siku nyingine kana yadhaku an-nabiyyu hatta tabdu nawajidu, alikuwa Mtume akicheka mpaka meno yake ya mwisho yanaonekana. Nawajid, adras yanaonekana meno ya mwisho kwa kuwa Mtume kafurahi. Utasema la, Uislamu unasema la tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb. Naam, Usikithirishe kicheko. Na kinachokatazwa hapa, kuna fani, kuna watu kazi yao kukaa mahali kucheka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kitu chochote kikikithirishwa kinakuwa kibaya. Hey, too much of something is poisonous. Hey, kufanya kitu kwa wingi ni sumu. Hata kitu chochote kizuri huwezi kukifanya kwa wingi. Kwa hiyo sio kwamba umekatazwa ucheke, la, la tukthiri dhaik, usikithirishe. Na kicheko cha israfu hakihitajiki, na mizaha isiyokuwa na maana, mizaha ya kudhalilishana haitakikani, bali kila kitu kikija kwa misingi yake. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na sahaba zake. Nuaimanu ibnu Amr al-Ansari siku moja aliingia msikitini. Kuna bwana mmoja anaitwa Makhramatu ibn Nufal. Makhramatu ibn Nufal alikuwa mtu mzima na umri wa miaka 115. Msikitini wamekaa, yule mtu mzima mwenye umri wa miaka 115 akabanwa na haja ndogo. Unajua watu wazima inakuwa tena hakuna tena balance. Akanyanyuka haraka haraka. Sasa ubaya wake alikuwa haoni, ni kipofu. Akaenda pembeni pale akaanza kuchutama, anataka kufanya haja yake. Watu wakapiga kelele, almasjid, almasjid, jama msikiti, ana unyajisi msikiti. Akanyanyuka haraka. Sasa alomnyanyua kamkamata mkono Nuaiman, akamwambia nifuate. Akampeleka upande wa pili wa msikiti, kule kule msikitini, akamwambia bul huna, kojoa hapo. Akachutama, anataka kukojoa, akapiga almasjid, almasjid, e bwana, unakojoa msikitini. Akanyanyuka haraka maskini, akapelekwa sehemu ya kufanya. Akauliza, kwani ni nani alionipeleka sehemu ya pili? Akaambiwa Nuaiman ibn Amr. Akasema, wallahi nitakapompata huyu mtu la adribannahu asa, nitampiga bakora aumie kama nilivyoumia mie hapa. Kakaa amemwekea wanted. Imekuja siku kapewa habari Nuaiman kwamba yule mzee anakutafuta na akikupata na ahidi bakora kubwa atakupiga. Kaingia msikitini siku hiyo, Nuaiman kamwona yule mzee yuko safu ya mbele, akamfuata akamwambia, mzee, hal adulluka ala Nuaiman, nikupeleke kwa Nuaiman ambaye unamtafuta siku zote? Yule mzee akanambia yuko wapi? Akamwambia njoo. Kamkamata mkono kampeleka mpaka kwa Amiri lmuminina Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan anasali, alikuwa hazunguki. Akamwambia huyo hapo yuko mbele yako. Yule mzee katoa mkwaju kampiga nao Uthman mpaka amempasua. Watu wakasema dharabta amira almu'minin, eh bwana umempiga amiri almu'minin. Ah, nimempiga amiri almu'minin. Yule bwana haonekani, kisha shopoka, kisha kimbia. Huyu kazi yake ilikuwa mtu wa vituko vituko, kikaa pale basi Waislamu watafurahi, watacheka. Siku nyingine lakini alipatikana yeye, alisafiri yeye na Abu Bakr Siddiq pamoja na bwana mmoja jina lake nimemsahau, wakasafiri kwenda Basra. Sasa chakula alikuwa nacho huyu Nuaiman. Yule mwenzake wa pili akamwambia, bwana, wakati wa chakula umefika, toa tule. Akamwambia sitoi chakula mpaka aje Abu Bakr. Abu Bakr ameshughulika, sitoi chakula mpaka aje Abu Bakr. Abu Bakri hajaja, amechelewa. Yule bwana amehuzunika, ameghadhibika. Akamwambia kama hutoi chakula wallahi nitakuudhi. Akaenda pembeni akazungumza na watu wanapita pita, akawaambia hal turiduna an tashtaru minni abda? Akauliza wale watu, je, jamani nina mtumwa ninauza, mtanunua? Akamwambia ndiyo tutanunua. Akamwambia lakini mtumwa nilionaye mimi lahu kalama, ana mdomo sana, anazungumza zungumza, najua mkienda atakwambieni ana hurun, ana hurun, mie niko huri, si mtumwa. Atakwambieni kama mtaona woga akisema hivyo nisikuuzieni, msije mkaniharibia mtumwa wangu. Kaambia tutamnunua hivyo hivyo. Kaambia basi leteni asharata dinar, dinari 10 tu. Yuko wapi? Ambia yule pale kaka, ndio huyo Nuaiman. Wakachukua kanzu wakamfunga nayo shingoni, tayari bwana tushakununua. Wasema la, innahu yastaziu bikum ana hurun, anakufanyieni mzaa huyo, mimi niko huri, si mtumwa. Akaambia keshatuambia kwamba utatuambia. Anasema kisha tutahadharisha mapema huyu, kama wewe sema haya maneno na unasema kweli. Kwa hiyo wewe unakwenda tu leo. Ukamchukua unampeleka, eh bwana, mimi si mtumwa, ana hur. Mpaka Abubakar alipokuja pale asema, he, yule mwenye kuwapata watu leo kapatikana yeye. Ngambia jamani, chukueni dinari zenu 10, huyu si mtumwa huyu.
Akamwambia basi bahati yako Abubakar tumemstahi. Akamwambia mmekwambiaje? Utaki kutoa chakula siku nyingine? Haya, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu wengine wanafikiria maisha ya Muislamu wanatakikana kila mara kuwa serious, uso wake kaukunja, hacheki hata kidogo, yeye huzuni kila mara, haijulikani kilichomhuzunisha kwanza kitu gani. Hivi sivyo alivyo Muislamu. Muislamu anatakikana awe kioo chake ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini unahuzunika wewe? Kwa sababu ya riziki ni kidogo? Unahuzunika kwa sababu ya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga yawe juu yako? Unahuzunika kwa sababu umekosa kitu fulani fulani ambacho mwingine kapata? Unajuaje hikma za Mungu juu ya mambo yale? Bibi Aisha siku moja yuko pamoja na Mtume, kapata bwana mmoja Ibn Sufyan al-Kilabi. Huyu bwana wanasema kana damima al-khilqa, alikuwa mtu mwenye sura mbaya, lakini alipombai bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Mtume kakaa pamoja na mkewe Bibi Aisha kabla ya hijab. Sasa alipopita pale akamwambia Rasulullah, inna liya zawjatan, inna liya zawjatain, mimi nina wake wawili. Wake wawili hao ni warembo na wazuri, min hadhihi alhumairaa, kuliko huyu mkeo Aisha. Mtume akimwita Aisha nani? Humaira. Humaira ni jina la kupanga ambalo Mtume kambandikiza Bibi Aisha. Na wewe Muislamu unaweza kumpa mkeo jina vile vile la kupanga, lakini jina la heshima. Humaira manake ni mzuri, beautiful, ndio maana ya nini Humaira. Sasa Bibi Aisha niitwa Mtume akimwita mzee, ya Humaira, ewe beautiful wangu. Simwite wewe zoba, we zoa zoa. Humaira yani beautiful wangu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona huyu bwana anakuambia Rasulullah, inna liya zawjataini ahsan min hadhihi alhumaira, wake zangu wawili hao wazuri kuliko huyu Humaira wako. Anasema hal turidu an atanazala an wahidatin minhuma ya Rasulullah, je, unataka nikuachie mmoja kati ya hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na mkewe Aisha. Bibi Aisha alipoona vile akamuuliza yule bwana, hao wake zako wawili walo wazuri kuliko mie, wewe na huyo mke unayetaka kumwachia Mtume, ayuhuma ajmal, wewe na yeye mzuri nani? Akamuuliza huyo yule mtu tumesema sura yake mbaya. Sasa Aisha anamuuliza, wewe na huyo mwanamke unayetaka kumwachia mume wangu Mtume, nani mzuri kati yenu? Yule bwana akasema ana ahsanu minha wa akram, mie mzuri kuliko yeye. Mtume basi hapo akacheka akasema, kama huyo mume sura yake kama hii, hapo asema huyo mkewe, basi huyo mume mzuri kuliko huyo mke, atakuwa yeye basi yuko vipi? Kwa hiyo yule bwana alitaka tukutia furaha katika moyo wa Bibi Aisha, na Bibi Aisha akaondoka pale kwa kucheka na kufurahi. Basi tunaweza sisi kutoa sadaka hata kama hatuna mali. Sahaba alimwambia Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri, watu wenye mali wenye pesa wao ndo walioondoka, bil ajri, na ujira mkubwa kuliko sisi. Ndio maana si kila siku tutashindwa na matajiri. Matajiri tutawapata vipi? Yatasaddaquna bifadaili amwalihim, wao wametoa mali zao, wanainunua pepo kwa mali zao. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna almalu mali waljannatu dari fashtaru jannati bimali. Mali ni mali yangu, Mwenyezi Mungu anasema pesa ni pesa zangu na pepo ni nyumba yangu. Kwa hiyo nyie nunueni nyumba yangu kwa pesa zangu. Sasa Mtume, matajiri wamenunua nyumba ya Mungu kwa pesa zao.
Wao wanachokitaka kinawezekana kikawa, kwa sababu wanakinunua kwa pesa zao. Basi wao wameondoka na ujira mkubwa mkubwa. Sisi tuna nini ya Rasulullah? Mafukara tutatoa sadaka nini? Wanalia ngoa mafukara kwa mtu, wanahuzunika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi wanaweza kusema hapa pajengwe msikiti, akajenga mtu msikiti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allahi man amana, na mtume wake anasema man bana lillahi masjidan walau kamif'asin qitatin bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga nyumba ya msikiti kwa ajili ya Allah, naye Allah tampa zawadi ya kumjengea nyumba peponi. Fadhila kubwa hizo. Umejenga msikiti, Mungu anakujengea nini? Nyumba peponi. Au tajiri anatumia mali yake kupeleka dini mbele, anamnusuru Mwenyezi Mungu, anapeleka fadha mali yake yote kwa ajili ya kuinusuru dini, kama walivyokuwa akina Abi Bakr as-Siddiq. Anakuja na mali yake yote anaimimina katika kitambara cha Jaishul Usra, anamwambia Mtume, madha abqaita li ahlika ya Aba Bakr, umewaachia nini watu wa nyumbani kwako? Anasema Allah wa rasulah, mmemwacha Mungu na mtume wake. Mali zao zote wanazitumia. Hawa wana fadhila gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Sasa sisi maskini na mafukara tutoe nini ya Rasulullah? Tutatoa kitu gani? Mtume akasema mbona hiyo rahisi, laqad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bih, Mwenyezi Mungu amekuleteni vitu vingi ambavyo mnaweza kutoa sadaka. Akaanza kuvitaja, kila kiungo chako kinaweza kutoa sadaka. Ukimkuta mtu ukimpa salamu njiani umetoa sadaka. Ukiona udhia barabarani ukauondoa umetoa sadaka. Ukimsaidia ndugu yako Muislamu umetoa sadaka. Kumvukisha kipofu njiani ukamwonyesha njia umetoa sadaka. Bali Mtume akahesabu akahesabu mpaka akafika akasema, hata ukichukua kitu ukamlisha mkeo au mtoto wako nyumbani umetoa sadaka. Hata ukimuingilia mke wako umetoa sadaka. Sahaba hapa akasema, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu thumma yuktabu inda Allahi lahu sadaqa. Ina maana mmoja wetu anamuingilia mkewe nyumbani kisha anaandikiwa katoa sadaka. Mtume akasema, naam, mnaonaje mtu huyu huyu aende akazini, ataandikiwa dhambi au haandikiwi? Akasema ataandikiwa dhambi. Kama basi akifanya halali pia anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo hata mtu kustarehe na mkewe ni kutoa sadaka. Sasa haya aliyoyataja Mtume, nani asoyaweza kati yetu? Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Ukikaa ukisema na watu vizuri umetoa sadaka. Walikuwa akimuuliza Hamza, anta akbar am rasulullah, ewe Hamza, wewe mkubwa au mtume mkubwa? Rasulullah. Hamza akamwambia, rasulu akbaru minni walakinni wulidtu qabla rasulillah, mtume ni mkubwa kuniliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla ya mtume. Hamza alikuwa mtume, yeye na Hamza mtume mdogo, yani Hamza alikuwa mkubwa wa mtume kwa miaka 2. Kwa hiyo mtume alikuwa mdogo wake. Sasa Ali anaona haya na anaona atamdhalilisha mtume anaposema kwamba huyu Muhammad mtoto tu amezaliwa, mimi namuona. Sasa anauliza, wewe na mtume nani mkubwa? Anasema yeye ndo mkubwa, lakini mie nimezaliwa kabla yeye. Ni kilma tayyiba. Sasa itakuwaje yeye mkubwa wakati wewe umezaliwa kabla yeye? Anataka kusema kilma kizuri basi. Basi wewe huwezi kusema kilma kizuri. Kuna mmoja aliulizwa na mkewe, amevaa nguo nzuri smart, mwanamke amejipamba. Na unajua wanawake kujipamba, ili shavu moja linatoa poda 15 na ile nyingine 15 na mashedo. Basi amekaa smart mbele ya mume, anamuuliza kaifa tarani, mume wangu nanionaje leo? Mume akasema kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Amemvunja kila kitu. Angekuwa na madhara gani angesema nakuona kama malaika au zaidi ya malaika? Angekuwa na jambo gani? Bali sema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha. Ina maana wewe mke pesa humpi, nguo humnunulii, chakula cha shida, pia maneno mazuri huna. Jamani, Pia kumwambia umependeza huwezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa wapo watu aina hii katika community zetu na society zetu. Wapo watu aina hii, hata mdomo wake haujui neno zuri hata moja. Tena anajigamba mie hodari wa kutukana. Bwana, nyumbani kwetu ndo masna, ndo industry ya matusi. Tunaweza kumtukana mtu kwa muda wa nusu saa bila kutia neno zuri hata moja, na maji ya Zamzam yasimkoshe, kwa sababu ya matusi tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mafukara msihuzunike, wala masikini kwa kuwa hamna cha kutoa sadaka. Msilie ngogo, matajiri wanaweza kuinunua pepo ya Mungu kwa mali zao, na sisi kuna vingi tunavyoweza kuvifanya. Salamu hatuwezi kutoa. Amependa mtu assalamu alaikum, sadaka. Na Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliposhtakiwa na Umar mbele ya Mtume, kaambia ya Rasulullah, inna aliyan la yabdauni bisalam, huyu Ali kila siku haniamkii mimi mwanzo, isipokuwa mimi ndo yeye nimwamkie mwanzo kila siku. Kaambia Rasulullah, muulize kwa nini hanipi salamu. Ali anauliza, Ali, mbona humwamkii mwanzo wa Umar? Akasema kwa sababu ya Rasulullah, nimekusikia unasema man badaa akhahu bisalami bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumwanza ndugu yake kwa salamu Mungu anamjengea peponi nyumba. Kwa hiyo nimetaka hiyo nyumba aipate yeye Umar mwanzo kabla ya mimi, ndio maana kila siku nangoja yeye anipe salamu mwanzo. Umar anasema kumbe ananipenda, mimi naona ananidharau. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasas. Basi salamu unatoa sadaka, huwezi kutoa sadaka salamu sio lazima upike au ununue au utoe pesa. Salamu. Na ukiitikia vile vile ni haqqul muslim ala almuslim. Kama una mke nyumbani, we kila siku unatoa sadaka kama unaweza, kila siku, umri wako wote. Wengine wamefurahia sana sadaka hii kama walivyofurahia masahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa kullu walladhi taj'alhu fi imra'atik sadaqa. Basi Mwenyezi Mungu anatupenda hata mafukara na watu wote wana uwezo wa kutoa sadaka. Imatatul adha an tariqil muslimina sadaqa, kuondoa mwiba, udhia, uchafu, kufutafuta, kufagia, sadaka umetoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, vitu vingi vya kuhuzunisha tuvibadilishe, kwa sababu huzni inampelekea mtu kitu kidogo kukifanya kikubwa. Tajalu min alhabati qubba, chembe chembe moja tunaivaa kama kuba kwa sababu ya huzuni. Inakufanya usahau neema za Mwenyezi Mungu nyingi ambazo amekuneemesha juu yako. Inakufanya wewe usahau kwamba Mungu ana njia nyingi na hekima nyingi, na kila kitu anakileta kwa miqdar na kwa kiwango kwa waja wake. Kwa hiyo ukiyajua haya, na huzuni itakuondoka mara kwa mara. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye furaha daima, kusiwe na zogo la maisha likasababisha huzuni tukamkasirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi kulla marid warham kulla mayit wa hassin al-khitama ya rabbal alamin. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، من النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغناء، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشر كلها إلى أنواع الخير كلها. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن أخلاقنا وفك أسرانا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.